Kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wamejaa hila, tena ni wanafiki, mioyo yao imejaa uovu. Tujihadhari na manabii wa uongo, tayari sasa wamekwisha tokea, wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Wamejaa hila, tena ni wanafiki, mioyo yao imejaa uovu. Watu hao wanajifanya wanyenyekevu, tena tembea yao ni ya utaratibu. Wako tayari kuharibu mali zao kwa kutoa misaada iliyo mikubwa, kujionyesha kwa watu ni watakatifu. Watu hao wanajifanya wanyenyekevu, tena tembea yao ni ya utaratibu. Wako tayari kuharibu mali zao kwa kutoa misaada iliyo mikubwa, kujionyesha kwa watu ni watakatifu.
Kumbe wao,
Ni mtego,
kumbe wao,
ni mtego. Utashtukia umeshanaswa kama samaki kwenye kokoro.
uwe mjanja.
Utashtukia umeshanaswa kama samaki kwenye kokoro.
Ehe.
Tumia akili na busara ili uweze kutambua nyakati na majira.
We.
Usikurupuke kurupuke, halafu mwisho wa siku ukaja kujilaumu.
Katika nyakati hizi hebu kaa makini.
Ukiwaona watu wa jinsi hiyo, hebu waepuke, na kama itawezekana, timua timua mbio. Usikubali wala kuwaruhusu hata kidogo, maana hao wanapotosha potosha watu wengi. Ukiwaona watu wa jinsi hiyo, hebu waepuke, na kama itawezekana, timua timua mbio. Usikubali wala kuwaruhusu hata kidogo, maana hao wanapotosha potosha watu wengi.
Kuna kisa kimoja kilitokea nchini Kenya. Kisa hicho kinamhusu mgeni waliyemualika. Mtu huyo alialikwa na baadhi ya makanisa kwenye sherehe, tena kwenye kongamano la Wakristo. Mgeni huyo alikuwa akitokea Marekani. Alianza kujitangaza kuwa yeye ndiye Kristo, ameshuka kutoka mbinguni mara ya pili. Baadhi ya Wakristo wengi walimuamini. Kuna kisa kimoja kilitokea nchini Kenya. Kisa hicho kinamhusu mgeni waliyemualika. Mtu huyo alialikwa na baadhi ya makanisa kwenye sherehe, tena kwenye kongamano la Wakristo. Mgeni huyo alikuwa akitokea Marekani. Alianza kujitangaza kuwa yeye ndiye Kristo, ameshuka kutoka mbinguni mara ya pili. Baadhi ya Wakristo wengi walimuamini, lakini
Serikali ya Kenya ilipopata habari, ilimtimua mbio akarudi kwao. Haikuishia hapo, iliwakamata wale wachungaji waliomkaribisha. Kumbe Mungu naye wala hakucheza mbali, yule Yesu feki tayari amekwisha kufa, tena kwa ugonjwa wa kuugua mapafu. Ukicheza na Mungu cha moto utakipata. Serikali ya Kenya ilipopata habari, ilimtimua pia akarudi kwao.
Tena
Haikuishia hapo, iliwakamata wale wachungaji waliomkaribisha.
wale wote, kumbe Mungu naye unamchezea mzee wa siku wewe.
Kumbe Mungu naye wala hakucheza mbali, yule Yesu feki tayari amekwisha kufa, tena kwa ugonjwa wa kuugua mapafu.
Tena sasa
Ukicheza na Mungu cha moto utakipata.
kumbe wewe bwana Afadhali ukakumbatia mzinga wa nyuki kuliko kumchezea Mungu mzee wa siku. Atakufyatua haraka wewe. Kiburi chako kitakuwa wapi? Tena uangalie sana.